Basi ujue ya kwamba utapigwa. Shetani akifungua kamlango hivi utapigwa. Nikishika stima na iko naked nitapigwa shock. Sasa mtu wa ndani akiwa hayuko na nguvu, wewe mtu wa nje utapigwa na magonjwa. Mimi nashangaanga sometimes, sijui niko na answers, sijui niko na nini, mbona mimi hizo hazinipatangi? Na saa zingine huwa mimi hizi Bwana Yesu apewe sifa. Na saa zingine huwa ninakaa hata bila kula, si hizo zinaweza leta shida juu wakati nitakula kitu kiko ukali kidogo itanichoma. Ikinichoma ndio uzaa uterus, ndio hiyo eh? Ama answers, uterus na answers. What is the meaning of answers? Uterus ni ya kipande gani? Uzaa mtu akifanywa operation eh? Tumbo eh? Chukua microphone mwali teacher au daktari eh? Atinia eh? Acheni ze. Kumbe ni somo ya ng'ombe ndio natangweta na Margaret eh? Uterus na sasa uterus inasumbua inamaanisha nini? Eh? Anatokwa na nyumba ya mwana, nyumba ya mtoto ikiwa na nini? Amelala vibaya eh? Eh? Haina nyinyi. Sasa wakati mtu anasemanga nimegonjeka uterus, uterus inasumbua eh? Kwa hivyo kuna mabata wanakuanga huko hawajuagi. Sasa huyu ako wapi? Oh. Call your engineer muulize. Si umwite engineer. Akuje. Aki. Sasa hiyo nyumba ni lalanga watu wanazaliwangwa na kichwa mbaya, kwenda wazimu kidogo. Nilikuwa nimeambia watoto wangu leo tunamaliza mapema. Even nilikuwa nimeplan saa 5 nikuwe nimeanza Holy Communion. I don't care about that. Mimi sitakuwa nimekosa usingizi, alafu mkuja hapo mnalala, mnakosa, mnalala vizuri, mmejipaka makeups. Anzazi zimekuuma, wewe umelala vizuri, umekula vizuri. Mimi sijakula vizuri, sijalala vizuri na haziniumi. Sasa nani ako mbele? Angalia mwenzako muulize, nani ako mbele? Bwana asifiwe. Ni nani ako mbele? Uliza jirani yako, nani ako mbele? Mwenye amelala sana, haleluya, na hajakula sana eh? Na hana hizo, na mwenye amekula sana na mwenye amelala sana na ako na hizo. Sasa nani ako mbele? Anza zinaletangwa na nini? Eh? Zinaletangwa na nini? Kukosa kukula. You are not on bwana. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati mtu wa ndani amekuwa mdhaifu, amen. Wakati mtu wa ndani amekuwa mdhaifu, basi hapo ndiyo mtu anaweza akapigwa na ni Mkristo. Amen. Mkristo ambaye anajua kurabasika, lakini tumbo imemlemea, kichwa imemlemea, stress zimemlemea, rejection imemlemea. Hiyo ni mtu wa ndani ana nguvu. Angalia mwenzako mwambie, huyo mtu wa ndani ndio tunataka kumpea nguvu leo. Tumpatie nguvu that you can fight. Ukipigana upiganiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Mtu wa ndani akiwa na nguvu, itakuwa ni rahisi sana kupata ushindi.
Watu mnaingia kanisani mkitoka toka. I don't know the problem. Shida iko wapi? Eh? Fungua na mimi kitabu cha aha. Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Luka 11 mstari wa 15, tuanze hapo. Luka mtakatifu 11 mstari ule wa 15. Please, if you know hauko kwa media kwetu, switch off your wifi. In short, everybody switch off your wifi. That simu hiyo ingine inaweza ika operate vizuri. If you know how to open it, switch off. Luka mtakatifu 11 verse 15, nisomee tafadhali. Na uruke uende 17, na uruke uende 18 here. Haya niwafundishe kwa haraka kidogo tu, alafu niweze kwenda kwa mpangilio ule mwingine. Remember, today is the Holy Communion first of this year. Amen. First Sunday of this year. Watu watashangaa nimesema aje. Amen.
Amen.
Holy Communion. Hallelujah.
Amen.
Holy Communion. Tunakula mwili wa Kristo, tufutwe kwa dhambi zetu, tuwekwe wakfu na tutoke hapa tukiwa wazima. Luki anaimba, mwambie hata kama ulikuwa umepitia wapi, hiyo yote inaisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu na apewe sifa. Angalia mtu mwambie hiyo yote itaisha. But nataka niwafundishe ku strengthen inside yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo wa ndani hawe na nguvu. Ama usome kuanzia ya 15 twende hivyo tusome mpaka 21, na ukitoka 18 he utaluka uende 21 na umalizie na 22. Nashukuru Mungu, kesha nilikuwa na msomaji mzuri sana, alikuwa anasoma akifuatanisha. Haleluya.
Amen.
Isomee, inasema nini?
Wengine wao wakisema atoa pepo kwa Beelzebuli,
Wengine wao walisema atoa pepo kwa Beelzebuli,
mkuu wa mapepo.
Mkuu wa mapepo. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Naye akajua mawazo yao,
Na yeye akajua mawazo yao, akawaambia,
akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe utafanyika ukiwa.
Kila ufalme uliofitinika kwa wao wenyewe utafanya nini?
Utafanyika ukiwa.
Utafanyika ukiwa. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu libariki neno hili na mafundisho haya, ukaipokee na ukatukuke na ukatawale na ukaitwe Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, utakapokuwa umetawala zaidi, nitakuinua na nitakubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo mtu aseme amen.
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 Bwana, nipatie waumini watakao kuja kukuabudu kwa shida, kwa njaa, kwa njia inayopaswa toba. Amen.
Amen.
Kwa njia inayopaswa toba. Yesu alikuwa na mitume na alikuwa na wao, lakini wengine walikuwa wamepungukiwa katika ulimwengu wa kiroho. Walikuwa wamekosa kuelewa yale mambo anafanya. Bwana Yesu napewe sifa. Walikuwa wameanza kuwa hawamuelewi, na hata watu wa ulimwengu walipoona anatoa pepo wakaanza kumfitinania, wakasema anatoa na ilisi, wakasema ni devil worship. Nimesoma kakiliki kengine hapa jana ka YouTube, nikajua Kenya tunaendelea mahali pabaya sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Na nyinyi mnaingianga kwa TikTok na unachangia vitu zingine. Chunga sana. Kama ukemei mtu naona uwezo wa ukemea mtu, toka. Wachana na hizo vitu. TikTok na FB, toka. Haleluya. Nikaona mtu ameweka picha ya Apostle Ng'ang'a na Wori Ezekiel, those men, hao watu wakubwa. Don't weka. Sisengenyi na sisemi vibaya. Bwana Yesu anapewa sifa. Akaweka hiyo picha ya komanda na hao wengine, akasema hao ndio sijui black mind whatever. Kuangalia hivi tu nikakasirika, manake niliona yule mtu tunategemea in our country. Nikasikia uchungu mwingi, nikamuuliza, na uko wapi? If you don't have husband, how do you talk about husband? Kama huna mwanaume utaongeaje juu ya mwanaume na hujui mambo yake? Kama huna experience ya ndoa, how do you talk about marriage? Huwezi. Yeye hana kanisa na anaongea mambo ya kanisa. Nikasirika nikamwambia vibaya, na siombi msamaha kwa hilo. Kwa sababu ya nini? Yesu mwenyewe akiwa na mitume walienda wakaona shamba. Amen. Na ile shamba ilikuwa imepandwa ngano. Amen. Lakini usiku shetani akaja akapanda magugu. Wale wafanyikazi wakarudi wakakuja wakamwambia, Bwana, sisi tumepata shamba, ngano imechanganyikana na idhaa ama magugu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwaambia nendeni mkang'oe. Halo. Aliwaambia waacheni wakue hivyo. Ndio saa zingine unaweza ukaona nimefunga macho tu. I know yesterday vile kulienda. But nitafunga macho manake hii shamba ina mwenyewe. Haleluya. Saa zingine. Lakini kuna mahali utapita nikwambia ng'oka wewe toka, nenda ukamee huko. Haleluya. Kwa sababu shamba ina mwenyewe. Akapata magugu. Huwezi ukatofautisha ngano na magugu ama ngano na idhaa. Basi alipojua ya kwamba walipokuwa wanaenda kung'oa na wakienda kung'oa watang'oa vitu vingine na watang'oa hata kile kitu kinahitajika, akawaambia wacheni, maana mwenyewe atakuja kutofautisha. Amen. Atakuja kutofautisha. Sasa na wao mitume wako na Yesu, na alipokuwa na hubiri Injili hii akaanza kuongea habari ambayo ni sensitive kwao, lakini hawakuelewa because the inner man alikuwa hayuko strong. Mtu wa ndani alikuwa ana nguvu. What I sense ndio hiyo, kile nimesense ndicho kimefanyika. Nimeona mkono hivi, alafu nikasense something na nikaona tena hivi, nikasikia kwambia mtoto wangu enda kuchungulia. Nikianza kuprophesy hapa saa hii sasa mtaanza kusema ni mapepo. Hello, can I prophesy to you? Yes sir. Niliona katoto kanatazama ndevu wangu by the way na nikapenda aki. Hey. Karibu masaa mawili nikiwatch hiyo. Na akasema kwa njia ingine, in the name of my father and the father of my father. Hai, Kisungu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. These guys walikuwa wamekosa power ya inside. Hawakuelewa na Yesu sana. Hallelujah. Kuna watu mko kwa Yesu lakini inside you kuna shida. Angalia mwenzako mwambie ndani yako na yule mtu wa ndani. Bwana Yesu napewe sifa, ambaye huwa anatawaliwa na Roho. Bwana Yesu napewe sifa. Huyo mtu wa ndani unakuta hana nguvu, na sababu ya kuwa hana nguvu ni because the others wanafanya kazi sana, wanachoka, wanakosa kuomba. The others wanakaa kwa stress za nyumba sana, wanakosa kuomba. So unakuta ndani ya yule mtu kuna udhaifu. Tingiza mwenzako hivi, mwambie nielewe kwa udhaifu wangu. Haleluya, nielewe kwa udhaifu wangu. Lakini ukitoka hapa leo utakuwa na nguvu.
Ya kuovertake those nonsense, those arrows, hiyo mishale ya wachawi. Alipoangalia aliwaambia kwamba ninaelewa kile kilicho ndani yenu. Bwana Yesu na apewe sifa. Anaelewa kilicho ndani yao, akajua ya kwamba wanasengenyana na wanaongea juu ya mambo ambayo tayari yeye ameshaielewa. Tingisha mwenzako mwambie mambo mengine Bwana ameshaielewa, na unless mtu wa ndani hako na nguvu hauwezi ukashinda. Bwana Yesu anapewa sifa. Even my engineer. Even my engineer. Hallelujah. Hii mwanzo wa mwaka iko na maneno. Hallelujah. Niliacha juzi akikuja. Ilikuwa lini ndani? Ako wapi ndani mwenyewe hata hajarudi church? Ako wapi? Ha? Kwani anavaa skini? Nilisikia juzi hawa. Sijui ni huyu ama ni Karo ama ni oh, alikuwa Angel. Anasikia mtu anapika ukuta mpu. Hata mama yake ndiye alinijibu ati mpu. Mpu. Nikamuuliza kwani wewe unafanya? Nikaambiwa anavaa trouser. Sasa hizo zinakuvaliwa kibarua hivyo si wachana nazo. Ati sijui sasa hizi. Hai. Sasa mpaka wanaume wanavaa hivi. Hii Kenya nimeona hata wanaume wanavaa hivi. Unakuta inakaa tu kama soto. Inakaa ka kitu akaeleweki. Sasa unakuta mtu anang'ang'ana, yani lazima ulale chini. Niliambiwa hawa na wasichana wangu, sijui ni basi na Wambui jamaa, lazima ulale chini. Wanasiwe. Wakati mbona sionangi hiyo? Hallelujah. Tu. Tu. Mwingine aliniambia zinavaliwangwa na karatasi ya nylon. Karatasi ya nylon. What is that? Kwa nini ung'ang'ane hivyo? Sasa hiyo ni gani? Eh? Ndio maana unaonanga mtu akitembea anakaa hivi tu. Anakaa na saitani kwa sababu imembana hata sawa tu. Yesu alipotambua ya kwamba hawa watu wananungunika, akajua ya kwamba mtu wa ndani hana nguvu ndani yao, na ndio maana akawaambia ya kwamba nataka niwafundishe juu ya mtu wa ndani. Wakati mtu wa ndani ambao ni mahali Roho wa Bwana anatawala, akitawala ndani, nje kutakuwa na nguvu. Na maandiko inasema, ukisoma pale verse 1 na verse 21 inasema ya kwamba basi yule mtu wa nje akiwa mdhaifu, yule mtu mlango wake utakuwa mgumu, atakuwa na uwezo akaruhusu adui. Lakini yule mtu wa ndani akiwa na nguvu, atakuwa na uwezo wa kulinda vitu zake, atakuwa na uwezo wa kulinda hii kitu. Mbona ama inataka kutufanyia kama ile siku ati na hiyo wiki ikaongea, si ndio hiyo imeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati mtu wa ndani ana nguvu, na huyu mtu wa ndani alishwi na mandazi, alishwi na chapati, alishwi na nyama, alishwi na chochote hiyo, hizo vitu mnakulanga. Bwana Yesu napewe sifa. Angalia mwenzako mwambie analishwa kupitia maombi. Hebu read verse 21 na 22.
Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu.
Umesoma 21? 11 21.
21 inasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha yake.
alindapo nyumba yake.
Haleluya.
Amen.
Tumejifunga silaha zetu. Atafanya nini?
Alindapo nyumba yake,
Anapolinda nyumba yake, vitu vyake viko salama.
vitu vyake vi salama. Lakini
Angalia mwenzako mwambie, mtu wewe uliye na nguvu, sio nguvu ya nyama, sio nguvu ya risasi, sio nguvu ya bunduki au ile nyaunyo ya Masai. No, ni nguvu ya ndani, ambayo hii nguvu inaletwa na mtu Anajua kuomba. Wakati unapoomba usiexpect zile vitu za nje zije sana. Kile ambacho ni cha maana ni kulinda moyo wako. Unapolinda moyo wako na unaposaidika, Bwana Yesu anapewa sifa. Hapo unakuta ya kwamba Bwana amekusaidia na unaweza ukawa unalinda. Baada ya kupata ulinzi, basi unapewa vitu. Angalia mwenzako, mwambie anza kupokea vitu, lakini lazima ulindwe. Ulindwe ndani ya moyo wako, ulindwe kabisa. Angalia mwenzako, mwambie lazima ulindwe. Mtu yule wa ndani, soma tena, anasema nini?
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
alindapo nyumba yake,
anapolinda nyumba yake, vitu vyake vi salama.
vitu vyake vi salama.
Kwa hivyo mtu ambaye ako na nguvu, ndani yake kuna nguvu, ana uwezo wa kulinda vitu vyake. Tingisha mwenzako, mwambie leo kwa jina la Yesu, pokea mamlaka. Mtu wa ndani awe na nguvu. Atakapokuwa na nguvu, basi na ulinde vitu vyako, ulinde karia yako, ulinde nyota yako, ulinde maisha yako, ulinde mume wako, ulinde bwana yako, ulinde watoto wako. Si mtu aseme yes, mtu aliye ndani hakuna uwezo, anaweza akalinda vitu vyake. Kwa hiyo hata ukipewa milioni utailinda, maana una uwezo. Utingishe mwenzako, mwambie kuanzia leo tunapatia mtu wa ndani awe na nguvu, awe na uwezo. Jifunge silaha ambazo ni silaha za maombi. Unapoomba silaha hizo zitakupatia nguvu. Utajifunga silaha ukiomba Bwana asikie, ukiomba Bwana akusaidie. Na ile milango wachawi umefungua, tunafunga kwa jina la Yesu, maana umepata nguvu na una uwezo wa kulinda nyota yako, una uwezo wa kulinda baraka, una uwezo wa kulinda pesa, una uwezo wa kulinda mume, una uwezo wa kulinda Bwana, una uwezo wa kulinda watoto. Si mtu aseme yes. Naomba Mungu wa mbinguni a strengthen your inner man.
Yes.
A strengthen power inside you. Usiwe kama mgonjwa. Ati kapepo kakitoka huko, hata kama kanafanya hivi kanaingia chukulu. Kakitoka hivi hivi chukulu ndani yako. Kamata mtu aliye karibu na wewe, mtikise hivi, mwambie aliye ndani yako awe mkubwa kuliko yule ako nje.
Aliye ndani kuliko yule ako nje.
Utakapompatia chakula, that is why Yesu akasema na hatutaishi kwa mkate. Haleluya.
Amen.
Maana nao usikose kukula useme hutaishi kwa mkate. Inategemea kama kuna neema ya kuishi hivyo, anasema. Maana wengine hatuwezi. Mwana wakwa ndiye kwikia kila kitu. Bado kaina zolika. Kaina alika. Hai. Mpaka mwetu ndio muona ba. Lakini tumuteze ukuzia. Ekuza huyu. Haleluya. So wakati Yesu anaongelesha watu hawa, akajua ya kwamba sio wao, ndani yao ndio kuna udhaifu. Tingisha mwenzako, mwambie aliye ndani yako tunamkomanda kwa jina la Yesu, tunamkomanda aliye ndani awe na nguvu kuanzia leo, akulinde na magonjwa, akulinde na udhaifu, akulinde na dhambi, akulinde na majaribu. Hata mishale ikitumwa inapata hakuna njia. Shutingishe mtu, mwambie aliye ndani yako kuanzia leo tunamstrengthen in the name of Jesus, tunampa mamlaka, tunampa nguvu. Lazima tujifunge silaha, tufunge silaha.
Amen.
Asubuhi nimeamka nikapewa another message, nikamwambia Mungu hapana, napeana hii maana haijaisha na kuna watu wanahitaji msaada. That is why unaona Mkristo anakaa hivi kama mgonjwa, wakihesabu watu maskini number 1, because tunasema huko, unajua mimi nimeokoka, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Muongo wewe. Angalia mwenzako, mwambie muongo wewe. Mlavi wa fungu ni wewe, mdanganyaji ni wewe, wa mseneneko ni wewe. Where is your friend?
We, acha na mimi. Acha na mimi. Najua shida yangu, najua kuporomoka tu. La, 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 najua kuporomoka. Na yangu ikuangi msema, yangu inakuanga kusema ukweli. Nikikuona vibaya na kuambia ukweli. Yesterday nilikemea watu kwa FB. Nilikufikia? Ulifikiwa? Hallelujah. Please, please, kama umeokoka, kaa na tabia ya mtu ameokoka. Amen. Hallelujah. Kama hujaokoka, kaa kaa huko tutakukujia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana. Hapana. Nimekemea mtoto mwingine wangu ako Machakos, I don't know, somewhere. Amen. Hallelujah.
Amen.
Sijui anasema sijui nini, sijui. Eh? Ngali hii dunia imewaka moto. Nimeona pasta amevaa miniskirt na pumps na ni mwanaume. Alafu akavaa hii ya juu. Praise the Lord. Na wako hapo wanasema yes, tabiri. Tabiri ni tell me now. Niambieni sasa. Niambieni tu haki. Tafadhali niambieni. Yaani juzi nilikasirika, karibu mnipate Mshomoroni. Karibu mnipate Mombasa huko nikienda kutafuta kazi huko kwa meli zikifika. Najua kwa nini? Injili imeingia uchafu. Imeingia takataka. Si wakati walikuwa wanafanya dhambi ati wakiwa wamejificha. No, life. Life. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hello. Serious, what is that? Kwa nini? Angalia ni rafiki yako muulize kwa nini? Eh? Ni lazima. Sasa mama yenu aanze kuvaa miniskirt imekata mpaka hapo, unaona zinaitangwa aje zile mlikuwa mnavaa kitambo, zilikuwa zinakaa kama kinyasa. Baika. Sasa baika imetokea hapo. Alafu asimame, Bwana asifiwe. Sasa hawa wasichana watafanya nini? Wataenda uchi. Tell me, what is that? Mimi mnanichukia hivyo kusema kweli. Mwingine alisema naongea vibaya na sina kitu. Who taught you sina kitu? Kwenda hata wewe ukakuwa na kitu. Who taught you sina kitu? Nimeona mara tatu msichana wangu akiniforce twende kwa ile nyumba ya utawala. Na wewe unakataa kwa. Na hatuendi. I will do something about that. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani. Hivi unataka Mungu ishi hivyo na Mungu. Ndio inside man akuwe na nguvu. Gusa mwenzako mwambie hautakaa kwa dhambi ndio neema iongezeke. No. Utakaa vile Bwana anataka na sio vile watu wanataka. Tikisa mtu hivi mwambie kaa vile Mungu anataka. Hata wakikuacha watu wa kwenu, hata wakikuchukia watu wa kwenu, hata marafiki wakiondoka, kaa na Bwana. No matter what. Ona maazio mete nduba mongo na ndwina mwenze ngasia mnanishangasanga. Unaambiwa sijui uko na vichwa mbili na uko na moja, then unaanza kufura huku kama mjinga. Kalia mwenzako mwambie acha nonsense. Okoka Bwana, kama Yesu alisema who are you? Kalia mwenzako muulize wewe ni nani? Kama Yesu alisema wewe ni nani? Siangalie mtu muulize kama Yesu alisema wewe ni nani, usisemwe. Si mnanisemanga hapa kina Mora hapa. Wamenisema jana tu. Amen. Na mimi sasa niko na tabia mbaya. Nimeanza tabia nyingine nilikuwa nayo kabla nipate mama yenu. Nilikuwa naombea mahali kama pale na waanze microphone yangu naenda huko. Hata sitaki kuona hawa watu juu nimekuta na wao wananikosanga hapa. Mtu anaomba. Sasa nikaongopa hizo vikwazo. Nikaenda kule hata siwaoni. Leo sijui kama wameomba. Sijui. Lakini nimepata at least wanatembea tembea. Juu hawajui niko kona gani, wanasikia naomba lakini hawanioni. Niko kona gani? Nilikuwa kule kwa uwanja. I'm possessing the land. Eh? Ati nimesha kuambia. Si utanipata nje na niko ndani. So hujui ni ako wapi huyu. Bwana asifiwe. Haleluya. So hii ilikuwa ni ishara ya kuwa mtu wa ndani akiwa na nguvu, utaelewa vile Yesu anataka, utaelewa vile Mungu anataka. Angalia mwenzako, mwambie kuanzia leo pray hard, omba sana. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie strengthen your inner man. Inner man anapeangwa nguvu na maombi, kulisha chakula cha kiroho, sio kukula sana. No.
Sio kukula vitamini B, A. Kuna hiyo, kuna B na A. Eh? Si kuna A, B, C, D, kuna C, F. Mwisho ni wapi? K. Nani wao anasema K? Kuna K. K inamaanisha na hakuna C na F mpaka Z. Mimi ni fara tu, sijui hiyo. Mpaka wapi mwisho? K. K ndio mwisho. Aki hiyo sijaisoma. Sijui hiyo, hata ukiniuliza nitakwambia K ni Kilonzo. Ama K ni Kenya. I don't know that. Sijui. But very soon nitapanda ndege niende niwasalimie Marekani. Nao sitakataa raundi hii. Kwanza hii wiki naweza toroka, mnitafuta, mnisearch. Nitaachia mama laini ya M-Pesa. Na hata ikiingia kwangu mimi nakuwa mwaminifu. Nikikwambia nitafanya nafanyanga. Si kama wale wakora wenyu saa zingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikikwambia nitakutumia, anakwambia ngoja kidogo. Haifiki. Ngoja kidogo haifiki. Na iko kwa simu. Angalia mwenzako, weka kofi moja, mwambie wachana na mapepo.
Achana na mapepo.
Aliye ndani awe na nguvu kuliko aliye nje. Tingisha mwenzako mwambie aliye ndani yako awe na nguvu kuliko aliye nje, ili yule aliye nje aweze kukuprotect na magonjwa na mishale ya wachawi na Illuminati na maroho zote. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo tunapoanza safari ya mwaka wa 2026, yule wa ndani tunampatia nguvu kupitia mwili wa Yesu, tunampatia nguvu kupitia damu ya Yesu. Akipata nguvu atakulinda na magonjwa, ataondoa kansa, ataondoa ukimwi, ataondoa laana, ataondoa mishale, atalinda watoto, atalinda mzee, atalinda mwivi. Si mtu aseme Yesu, atalinda biashara, atalinda vitu vyako. Inside, hapa ndani ya huyu jamaa kuna anointing, na unless nifungue hawezi akatoka. So you have authority kwa inside man wako, umlishe. Hata kama utaomba 15 minutes, omba. Nimesema kwa nini watu wengi mnapigwa na mumeokoka? Ni kwa sababu the day uliomba ni Sunday. Sasa inaendanga hivyo. Haleluya. Ni Sunday. Haleluya. Si umeona Sunday? Inside man wako ako sawa. Hawezi akaangusha chochote. Amen. Twende. Tuesday. Ukae kidogo twende. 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 Itakuwa ama itakuwa? Haleluya. Ikifika Sunday unakuta ndani hamna kitu. Hii ni kali. Hii ni ya pesa. Ulikuwa unangojea. Unaona nao? Sunday umeomba. Haleluya. Uko full, akayuko full. Sasa hii tabia ni ya nani? Uliza mtu. Na ukiomba sana kikombe yako huwa inajaa. Baraka, pesa. Haleluya. Uko sawa. Sasa twende. Ina mani wapi? Saitani ashindwe. Ni nani wewe hataki nionyeshe juu kujangi church? Angalia mwenzako mwambie piga yako kofi, mwambie kumbe ni wewe. Tunaongelelea. Sasa Sunday ako hivyo. Umetoka hapa ukiwa hivi. Haleluya. Tuesday imefunguka. Wednesday imefunguka. Si unaona kameanza kutoka? Haleluya. Kile ulipata Sunday, ukikuja Sunday ingine haitakuwa kitu. That is why tunawekanga fellowships. Tunawekanga ibada za katikati ndio mkuje tuombe. Uweke nguvu inside man. Uongeze nguvu ndani ya roho wako. Anaendelea kumwaga. Tumefika Wednesday. Hallelujah. Wednesday, Thursday, Friday. Friday imekimbia aje? Saturday hakuna kitu. Saturday hakuna kitu. Unakuja tena. Tunaweka, kwani tutasidia hivyo? Angalia mwenzako muulize, tutasidia hivyo?
Ukikuja tunaomba Baba kwa jina la Yesu wajaze. Oh, ba, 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 ba. Oh yes. Ukitoka hapa una uwezo wa kukemea pepo. Lakini Tuesday watakukemea. Wataanza na masekenyo hapo kazini. Waanze na masekenyo, ukose neema ya kazi. Na ulitoka hapo uko na neema, you have everything. Hallelujah. Ukienda kwa nyumba kidogo kidogo wakusekenye. Na ulimwengu imejaa moto. Ulimwengu imejaa moto na imejaa watu ambao wana teknolojia ya kuweza kutuma message. Juzi nilikuwa napigana na lipepo limoja na si pepo. Amen. Dada ameleta shida mingi sana, akapigana ngumi kwa ndoa. Akisema mume wangu ananichiti, nilipata message. Nilipoziangalia message hivi nikamwambia ngoja. Ngoja tu tuone. Unaona hili ni pepo la kuvunja ndoa. Na usipokuwa mtu wa kueleweka utafungulia ndoa yako, wachukue kifuniko, wewe ubaki kichupa. Nilikuwa naongea mambo ya kuvumilia ndoa. Mambo ya kuvumilia ndoa. Vumilia tu hapo. Simwambiake hao watu. Simwambiake hao watu vitu zile mliona. Unaonaka. Bwana asifiwe. Mwambiake hao watu mliona nini? Sasa hao watu wataolewa kweli? Sijui. Haki. Ile maisha wako nayo. Kama mtu amefanya urafiki na boyfriend jana na leo amepigana ngumi, watawana? Ha? Hakuna ndoa. Utaacha huyo uende kwa mwingine, wakuje watatu. Na kila mmoja umetest kilonzo. Unaona kuna tutoto tungapi na mabibi wangapi? Wengi. Kama huyo aliniletea 27 wives. Huyu ni wa mwaka moja, huyu ni wa miaka 2, huyu ni wa miaka 3. Kawi nako mawe. Lakini ni yeye alifanya mistake. Wa kwanza walipoachana alisema mimi na mwanamke uongo. Na watu wakikunywa mwili wa Yesu kwa TV, akakunywa. Na kunywa staki tamaa tena ya mwanamke. Tell me, amejiroka ama hajajiroka? Ndani yake kuna kitu, ndani yake kuna ndoa, ndani yake kuna chochote kile? Hakuna. Hii mwili ya Yesu hii mnaonanga tukikunywa hii, my friend. Na hii maji hii nakwambia kunywa maji hiyo, kunywa hiyo. My friend, my friend. Angalia mwenzako mwambie, we my friend. Rafiki yangu, hata kama si rafiki yako mumuite. Isha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niambie, hapo ndio shida iko. Yesu anataka watu wa ndani wakuwe na nguvu. Nisome 22 inasema nini? Mtu wa ndani. Mtu wa ndani.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda.
Unasikia kuna mtu mwingine atamwendea amshinde. If you are inner man ana nguvu, kuna mtu mwingine atakuja amwendee amshinde. It's like tuweke Devi hapa na tuweke kamtu hapa. Kanaitwa aje hapa? Haya. Tuweke Sofia hapa. Kuja. Tuweke Sofia hapa. Unaongea sana wewe. Naongeaje nikiongea? Na Karo. Na kuja, kuja. Haleluya. Sasa au uone sasa. Amen. These are in man. Huyu ako na nguvu maana nimesika yeye. Hakuna kitu atafanya. Amen. Simama pande ile, wewe ni mkubwa. Huyu hapa. Sasa huyu akisukuma, asukumwa na huyu, ataanguka ama ataanguka? Haleluya. Na wakinisukuma, wanasukuma Sofia. Hawasukumi mimi, wanasukuma Sofia. Inman huyu ako hapo ndani, ako na nguvu because niko hapa. Amen. Sasa huyu akijaribu kunisukuma, nitamsukuma. Haleluya. Akijaribu kusukuma Sofia atamfikia. Sasa akija mtu mwenye nguvu, haleluya, Akija mtu ako na nguvu na asukume huyu, ataanguka. Sasa nimeondoka, ina maana ameondoka, asukume na karo. Maandiko inasema akija mtu aliye na nguvu atamshi. Haleluya. Unaona vile tunashindana, tunakosa maombi, tunapigwa na magonjwa, tunakosa maombi, biashara zinaharibika. Na iharibikangi once Monday, no. Kwani nyinyi mnataka kitu? Tokeni hapa. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Halo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Go now, kamchukue. Nenda ukanunue tamu. Haleluya.
Amen.
So ina maana anapokujiwa na mtu utakapomwachilia hawe mdhaifu, hauombi, hauendi ibada, hautafuti Mungu, wewe si mtoaji, wewe ni msengenyaji. Ukiambiwa hii hautaki, ina maana anakuwa wiki. Mtu aliye na nguvu akija ni kukuangusha. Angalia mwenzako mwambie, hata mchawi akiongea akiwa nyumbani kwa ile kibuyu yao na kucommand, poteza macho inaisha, na kucommand mume wako aende, usiku anakuja amefula. Ni nini? Hakuna. Unaona wapi? Ni nini? Hakuna. Kwani mumeacha wazee wapi? Wako wapi? Kwa nini umemwacha? Sahi yako hali sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Let me use these guys. Welcome back. Aya. We, ni kimundu. We. Ni serious? Frida. Ni serious? Haya. Niwa? Kama ushuku niwa? Niwa? Na kajaisahau na mimi. Haleluya. Sasa atakuja, maana shetani amekomandi hiyo ndoa iharibike. Na wewe mwanamke, vile mume wako ametoka, umebaki hapo kwa ploti na msene, badala ya kwenda kuombea mume wako. Amen. Unabaki na msene. Amen. Na najua hata wanaume kuna wale wanasengenyanga wake wao. Wanaume. Sitaongea wanaume sana juzi wangu. Naomi, tafadhali na utulie kanisani. Umeenda mara 20, hiyo ni ya 22. Hapana, sitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu shetani amemcommand. Halo? Anamuingia akifika kwa mlango na ni bure tu amekasirika. Kama mwingine ameniandikia hapa akaniambia, please daddy niombee. Mimi nasikia kukasirika tu. Nikiona mke wangu nakasirika. Nikamwambia wacha tuombe. Tukaomba just 45 minutes wamecheka hapo kwa nyumba mpaka hata akapea mke wake simu tukaongea. Haleluya. Mwingine jana akamwambia mke wake, toka nisikupate jioni. Na si wanaume haki sasa sijui. Ushawahi ambiwa hivyo? Toka nisikupate jioni. Sijui. Uliambiwa hivyo na mume wako? Na sijui hiyo, bata mimi nitoroke niende huko Kawangware nizunguke na nikuje. Sasa hiyo ndio nawafundisha. Akikasirika, wachana na hiki mbele mbele, utapigwa ngumi na sio ukuta. Bwana, wachana na hiyo. Mwangalie, mwambie baby, unataka nisikue? Sawa. Sasa saa hiyo kimbia hivi, enda kwa maombi. Hata kama uendi kwa kuhani, enda hapo airport. Mama Sara, enda airport. Lala hapo 45 minutes inatosha. Ana bandilisha, bandilisha, ninaongeza nguvu ndani yangu kuanzia sasa. Hicho kiko ndani yake nimefuruka. Unaona mtu akiwa ina mani, akiwa na nguvu, hautaelewa vitu kawaida, hautachukua kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona hii pesa imekwama, unaelewa kuna kitu kinazuia mipango. Unaenda kwa madhabahu unamwambia, oh God, fungua hii milango ya hii pesa. Lakini nayo inategemea kama ina mani wako ako na nguvu. Kuna wengine ukiona hivyo unasemanga wacha nikunywe sumu. Mwingine amenipigia hapa vitu tu yesterday akaniambia, daddy, mimi nitakunywa sumu. Nikamwambia kwanza, kitu ya kwanza wewe wacha kuniita daddy. Nilikuona lini? Mwezi wa 4 mwaka jana. My friend, I'm not your dad. Mimi siku hizi nimekuwa mwendawazimu tu. I'm not your dad. You cannot tell me that. Huwezi, utaniita aje daddy wako? Niambie kweli, utaniita aje? Eh? Na hata hujaleta kasoda ukanidanganya. Unidanganye tu kidogo. Haleluya. Si unaona hao ndugu wawili wanaambiwa chinja mbuzi niletee supu niwabariki. Na huyo mjanja akaenda akaiba, akaleta haraka. Na hata kama aliiba, finally kiliumana. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo kaa kwa maombi. Na hii mwaka kaa kwa maombi. Katika mambo yako kaa kwa maombi. Bwana Yesu napewe sifa. Na ndio sababu unaona even mhubiri ameng'ang'ana kwa madhabahu, ameng'ang'ana, receive your blessing, I receive, you receive nothing. Because yule wa kupokea hayuko, yule roho wa kupokea your things hayuko, yule inamani mwenye nguvu wa kupokea pesa hayuko, yule inamani wa kupokea kazi hayuko. So utatoka hapa ukuwe mtu wa kulandalanda industrial area sijui wapi, na hata ukipata si mtoaji, ukipata ni mkosaji wa kanisa, ukipata ujulikani. Saa zingine nasikianga tu niache hii microphone na nitoke hivi, niende tu hivi tu. Bwana ambia maisani hapa nitakuwa natoa speaker hapa nje sasa. Hata hawa huenda sitawapigia kelele tena. Nitoe speaker mbili hapo nje, niombe morning glory, lunch hour na nihubiri. Halo? Na nifanye nini? Nihubiri. Na sihitaji dancers unless wakikuja. Nitawapea wimbo moja hapo. Ukidazia watu sheria. Maana sometimes si lazima ukuwe watu. Naongea na my daughter Likoni. Nikamwambia hiyo mambo ya kuniambia kuja uhubiri na Likoni watu ni hao wanashuka feri. Simama hapo asubuhi. Soma andiko moja. Hubiri injili. Mtu mmoja anguswe. Mwezi mmoja, mwezi wa pili, hata hatutang'ang'ana kwenda kufanya kitu. Amen. Hiyo tu ingekuwa hapo karibu. Haleluya. Ingekuwa tu hapo, hata singebeba speaker ya nini? Sauti inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mwandaeni njia. Bwana Yesu anakuja. Oh, hiyo ndio injili mlikuwa mnangojea. Nitawahubiria saa hii. Ngoja. Acha tusome maandiko kidogo. Hiyo injili saa zingine haikuangi na nguvu sana. Lakini hii unasomea one one. Unaelewa andiko hii. Enda uji. Shida yenu mnaachanga hapo kwa hizo vitabu zenu. Hata ukienda kwa nyumba ufungui Biblia. Wengine hata hawana Biblia, wana uwezo wa kununua simu lakini hawana uwezo wa kununua Biblia. Angalia mwenzako muulize, silaha yako iko wapi? Maana tumeambiwa yule amejifunga silaha. Amen. Yule amejifunga silaha ako na uwezo. Silaha yako iko wapi? Wengine utapata mahali iliwekwa kwa safe. Kwa ile kakitu ya kitanda na ikafungiwa na kifuli. Na ukienda hapo na Bwana asifiwe, nimeokoka, lakini napenda Yesu. We, Yesu mwenye uliweka kwa kaburi. Halo? Angalia mwenzako mwambie, Bible always inafaa kutembea hapa kwa kiti, hapa hivi, hapo kwa meza yako. Halo? Haleluya. Bible inafaa kukaa wapi? Hapo. Kama kuna watoto watukutu ukiweka hapo watararua. Weka mahali pazuri, ukienda saa zote unaiona. Hata kama ufungui, ukienda saa zote unaiona. Mbona mnawekanga picha zetu huko? Ukiingia unaiona. Mbona unawekanga picha ya mzee hapo? Ukiingia unaiona. Then Bible unaweka wapi? Ili upate nguvu ndani yako. Haleluya. Lazima ustrengthen your inner man. Na huyu inner man wako utamstrengthen kwenda kanisani kumwabudu Mungu na kumtafuta. Amen. Unatoka hapo ukiwa umejaza kibuyu yako. Ukiona mtu ameinamia chini mwambie please apate nguvu huyo wa ndani. Mimi nashangaa, naweza ona watu kwa kanisa mtu anakaa hivi. Sasa huyu ako wapi? Na alilala. Huenda hajalala akiona DJ Afro. Huenda hajalala akiona hiyo Masikwembe. Yo yombolo yombolo lolo huyo. Yombolo yo yo lolo huyo. Bwana asifiwe. Na wenyewe mama na ninye bati mweona Yesu na muoni sa Yesu. Amen. Na masaa yako na Yesu ya kuomba hakuna.
Uta strengthen your inner man lini? Mtu ameokoka anapaswa kuomba saa 6. Ukiomba saa 6 hata saa 9 ikipita ni sawa. Amen. Lakini ukipita na saa 6 si uombe saa 9, unaongeza nguvu. Na maandiko yanasema kwamba na huyu Yesu alipokuwa anamaliza kazi alikuwa anatafuta nguvu usiku kwa mlima. Amen. Wapi? Usiku kwa mlima. Angalia mwenzako mwambie, kwa hivyo usiku ndio kuna chakula ya inner man. Haleluya. Hiyo usiku tu uombe tu dakika kidogo. Akaambia mitume, na ikiwezekana muombe lisali moja. Wewe uliomba lisali moja lini? Angalia neighbor wako muulize, uliomba lini wewe? Ni lini ulipiga magoti? Nione mkono kama ulipiga magoti kutoka kwa nyumba yako. Kama ulipiga magoti tu kumwambia Bwana ni asante. Maana maandiko yanasema tumwendee Bwana kwa magoti. Haleluya. Tumwambie asante kwa uhai. Nione mikono juu. Kama umesoma verse moja. Nani alipiga magoti? Nimeona mkono inatokea hivi. Nani alipiga? Hata mwenyewe huko hakupiga. Kisha mimi. Bwana Yesu nisaidie. Hata mama yenu hakupiga, hata wewe hukupiga. Na wale wewe nakufundisha. Hata kama utapiga hivi, hivi ni sawa tu. At least iko afadhali kuliko kukua msimami, msimami, msimami. Sasa nyinyi mnataka aje? Hauendangi kwa magoti kuomba na unakujia muujiza. Utachukua muujiza wapi? Ama nitakwambia unyoe hiyo nywele yako ndio upate muujiza. Nitakwambia ndio utoe hiyo shati uniletee nibariki mwingine ndio uone muujiza. Nimeona mlolongo. Kuna kanisa ya wamama peke yao, wamama peke yao, na iruhusiwi wanaume. Na kuna maofisi ngapi? Hii mlolongo kuna maofisi ngapi? Ya kwanza ni ya secretary na ni ya maombi ya kawaida. The next ni ya original powers, ni ya power, ni ofisi iko na nguvu. Amen. Alafu ukiingia hapo unatoa nguo. Ati mwe mwe mwe. Mmekataa kuomba kanisa ya kawaida. Mmekataa hii kanisa, mmeenda huko mmejua miujiza. Enda utoe nguo. Uniambie sasa. Haleluya. Na ni mwanaume mhubiri na kanisa ni ya wanawake. Hata nyinyi za sikini mnatuachishana. Umeona ingine ni ya watoto hawa. Amen. Ni hawa watoto na wanaenda na kinyasa na shati hawatavaa. Kanisa ya hao. Na wanaume wakubwa rika yangu hawafai kuingia. Wale wataingia ni hawa wanafundishwa maombi. Tena mnaniambia ulimwengu imeenda wapi? Watoto ndio hawa sasa. Hadi hawa ndio wanafundishwa kuomba. Hata mtoto mwenyewe hata hajui kuandika jina yake. Hata mwenyewe hawezi kujitamkia maneno mawili. Tena mnaniambia nini? Amen. Haleluya. Sasa hiyo ndio kanisa mnataka. Mnataka hiyo? Haleluya. Mnataka hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Mnataka hiyo? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Mnataka hiyo? Angalia mwenzako muulize, unataka hiyo?
Nataka hiyo.
Ama nisome ile maandiko ingine? Nisome ile maandiko ingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anasema ya kwamba mwaka wa 2026 anakuja kuwabariki. No! Usa mwenzako mwambie atakubariki utakapo strengthen your inner man. Lazima upewe mamlaka na kuombea 2026. Kama kuna mtu aliondoa nguvu ndani yako kwa roho, ninakuombea saa hii katika jina la Yesu. Tunapokunywa mwili wa Yesu na kula mwili wa Yesu na kunywa damu yake, ina maana ya kuwa na nguvu kuanzia leo. Inasasa aregeshewe, aregeshewe neema ya maombi, aregeshewe neema ya maombi, nabii aregeshewe neema, akatabiri zaidi. Si mtu aseme yes. Angalia mwenzako mwambie upokee mamlaka. Kuanzia leo hawatakushinda. Hawatakushinda.
Yes.
Sababu ya kuona kanisa imekaa hivi ni juu ya ile zile baadhi niwapatia dhambi. I know that, hata mkinidanganya. I know that. Badala ya kukuja na kusema mimi sipata. Rudisha pesa yangu. Rudisha pesa yangu hata kama ina kitu. Rudisha.
Tukunywe mwili wa Yesu Kristo. Wewe sadaka ya kujitakasa ni sawa, ukitoa sawa, usipotoa sawa, shauri yako. Yesu hana hasara. Kuja ibada ukose kuja, Yesu hana hasara. Tikisa mwenzako mwambie Yesu hana hasara, na Mungu hana hasara ya kutokuja kwako kwa ibada. Kutokukaa kwako kwa njia yake hana hasara. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu always anakuanga pamoja na sisi. Unakuta mtu ameacha njia, kesho tena anabadilika. Anasema thank you. Thank you because amebadilika. Si kama wewe. Wewe utachukiana na mwenzako mwaka kwenda nyingine. Nilisema hapa tukivuka mwaka, samea mtu kama wengine wana macho mekundu. Na huko kanisani unafanya nini? Kama uwezi ukasemea na unataka Roho Mtakatifu. Umekujia Roho Mtakatifu. Angalia mwenzako mwambie umekujia Roho Mtakatifu kitu. Ala. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima usamee. Lazima usamee. Forgive your sister, your brother. Hallelujah. Samea dada yako, ndugu yako. Mchawi atumsamee. Atakufa tu. Kuna mmoja nyumbani naona ananifanya hivi tu, hivi tu. Juzi nimesikia anazunguka kwa nyumba yangu hivi. Hadi siku karibu 5 anazunguka akihesabu room. Hiyo baba yenyu huyo mnamuitanga tata, tata ni nani? I don't know. Simujui. Simujui mimi. I know one brother. Nipende nikupende nikuonyeshe njia. Ukiwa mchawi tupigane. Tuone nani ataanguka. Hiyo ujinga mko nayo kusindia kusema si brother yangu, brother yangu anakuua. Hataki kuona mkiendelea. Brother yako kwenda wapi? Mwambie tukae hivi twende pamoja. Kama mwendi pamoja, acha moto imulambe. Kalia mwenzako mwambie saa zingine. Nilikuwa nafundisha jana nikisema ya kwamba saa zingine wakati mnapigwa na maadui ni mtu anayekujua ndani, si yule ako nje. Angalia mwenzako mwambie yule anajua vile ulizaliwa, vile ulikuwa, ndiye anakupiganga, ndiye anakuwekanga mandondi vizuri. Lakini mtu wa nje ana take long kukupiga, maana anaogopa asishike waya ya stima. Lakini mtu wa karibu anayejua weak point yako ndiye atakufinya vinya. Anayejua weak point ya mume wako, anayejua weak point ya mama yako ndiye atakufinya vinya akuone vizuri. That is why mimi sijui maanti zangu. Maanti siwajui. Na kumbe ndio sababu Yesu anasema brother yangu na ndugu yangu na dada yangu ni wale walio hapo, na mama yake akiwa hapo hapo nje. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine tumewabembeleza sana, hautakuja hivyo, hapana. Petro akiwa rafiki wa Yesu ilifika mahali akamwambia kama Satan, kuja kipande hiyo ingine, toka mbele yangu, toka. Yesu mwenyewe akamwambia toka, maana alijua huyu mtu analeta vizuizi, analeta vikwazo. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo, strengthen your inner man. Weka moto mtu wa ndani, weka moto ndio wakituma mishale wanakupiga haingii. Si wametumana, walikuwa wamepanga date 7 nifunge kanisa nitoke hapa. Sasa juu nyinyi wengine ni wadhaifu, ndio sababu unaweza ona watu wengine hawayuko. Juu waliwekwa ngumi. Kanisa ikipigwa wanapigwa, maana wao ni wadhaifu. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie inawezekana. Ile jambo unaona haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Angalia mwenzako mwambie inawezekana. Haleluya. Kwa hivyo wakati nilijua hiyo kitu, na mimi nikaingia maombi. Juzi maisana ananifuata huko kwa msitu. Anapata nimekaa juu ya mawe. Nimekaa juu ya mawe hivi. Na niko hapo na hii yote ni msitu. Na nikaona visi hapo amepita hapo. Kajua we rafiki yangu wa huko. Kidogo kidogo nikaona nyoka. Ningekuwa nimeenda hapo kawaida, si ningeogopa niseme kwa hizi mawe. Si mtu huwa anasinzia. Ningesema kwa hizi mawe nyoka sasa ametoka wapi? Nikamwambia we pita uende zako. Akapita. Akaenda akasimama mahali akanifanyia hivi. Nikamwambia sawa endelea. Sina shughuli naye. Nikachukua mawe nikapiga. Nikikaa nikaona mpaka sijaiona.
Iko na marangi za laini zinakaa za zebra. Sijaiona hiyo paka, sijaiona. Kidogo ndio maisani akanipigia simu, hiyo laini ikakatika. Nikajua oh, mimi matele miambiwa walikuwa wananistua tu nitoke hapo, na nikakaa hapo, miniti zangu zikaisha. Akakuja, tukaenda starehe zetu, tukasuguka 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 kwa mlima. Amen. Tukasuguka tukafika, na ndio sababu wewe uko hapa, na ndio sababu uko mzima. Yule mtoto wa hii nyumba lazima atakuja tu, lazima atakuja, no matter what, lazima atakuja. Kwa sababu ya nini? Wengine wenye waliibiwa na adui. Sasa msichana mdogo anakuja kukojoa pale aje, na anakojoa akiangalia huko, akaona hiyo itoshi, akakuja kwa maji akakojoa hapo, ni kama anapupulia hapo. Wakaona hiyo itoshi, wakachukua kitu wakafunga maji. Amen. Wakaona hiyo itoshi, wakaingia mmoja hapa, kaenda kukaa mahali mkutano, akasema hiyo kaploti akakaa watu siku mbili asikuisha, zile nyumba walitoka zikaingia watu. Nani anaibika? Anayekupiga ataibika. Anayekupiga hii mwaka ataibika. Anayekupiga hii mwaka ataibika. Kama umekuja kwa ibada ya leo, ataibika. Na wewe utashughulikana na wewe na yeye. Wewe enda utulie tu. Cha kwako ni kusoma neno na kuomba 10 minutes. 10 minutes. Piga magoti, omba 10 minutes. Hautatanganywa na mtu. Hautatanganywa na mtu. Na hawatakupiga. Maana always unaweka moto kwa maombi, unaweka moto kwa roho wako, unaweka moto kwa Holy Spirit, inakuja ndani yako through hiyo maombi tu kidogo, hiyo kidogo tu ya shughuli za kazi, mtaona Mungu. Oni Sunday mama aliniacha hapa, nikamwambia mama, wewe enda tu. Hata nilikuwa nataka kumsindikisha, lakini nikawa sina nguvu ya kumsindikisha. Haleluya. Lakini nikikaa hapo, kuna kitu nilikuwa nauliza Mungu. Nikikaa hapo, si ulifika na mimi? Akafika Mungu akakuja, akafika na yeye. And that is why mimi huwa siangalii kama ni vile mnaangalianga. Ati kwa kibuyu hakuna sukari, kwa kibuyu hakuna unga, kwa kibuyu no, wacheni hizo. Mwanamke akapeana kaukali alikokuwa nako, na mtu wa Mungu akakula mpaka, yani maandiko yanasema alikula mpaka akafanya hivi. Haleluya. Na katoto kako hapo, Devi ako hapo anaangalia tu, na hata ampatii kamoja. Wacha ile huruma tunakuwa nayo ati ukikula mtoto shika. Hapana. No. Alilamba na asu naye mzele akatoa kabisa ikaisha, akamwambia shika. Hey, mama akasimama kajamani. Hii hata umemalizeko kabisa. Hai. Akaambiwa regesha vitu zako kwa nyumba. Aliporegesha kwa nyumba, kai! Hey! Akarudi akapata anaenda shughuli zake. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo inua macho yako uangalie milimani, jaza roho wako nguvu na uinue macho. Wachana na wanadamu, wachana na anti, wachana na anko, wachana na hao watu wanakwambia baby baby. Kwanza kama hii December nimepata malalamishi mingi, hata baby yako hajafanya, hajanifanyia, baby yako hajanifanyia, mshahara imechelewa ya December. Ni kweli si kweli? Eh? Sasa yako imeingia? Ah, niambie ingekuwa ni ya mzee ungevumilia. Wewe ulikula na malaya, ulikula. Piga nduru tu. Piga. Ni mnakuwa na shida gani? Hata tu girlfriend tumeacha tu boyfriend. Juu hakuna pesa. Aiwe bwana. Kuwa na patience na utumainie Mungu. Tikisa mtu mwambie kuwa na patience na utumainie Mungu. Wacha kuangalia tu mzee ameenda alete unga. Umeitisha hiyo unga kutoka mbinguni? No. Kama utaitisha unangojea ikitoka wapi? Hai. Umeitisha. Basi na wewe. Hizo simu nimekupigia ukiwa uchukui utanilipa ukiamka hapo. Hani the whole December my son. Nimekutafuta uonekane. Ai wewe. Taonana. Hallelujah.
So saa zingine ni sisi tunajikosea. Inua macho yako, wachana na kuweka imani yako kwa wanadamu. Maandiko nasema kwamba na aweka imani kwa mwanadamu amelaaniwa, na anayejitumainia yeye mwenyewe amelaaniwa. Kwa nini usiweke imani kwa Mungu? Ukienda pale ukidhania customer zitakuja, no. Enda pale ukiamini Mungu, customer wanakuja. Haleluya. Wana biashara, enda hapo, enda hapo, ukifanya kazi, amini Mungu, Mungu unakuja wewe. Nitapata promotion na upate hii mwaka. Uache kuchoka na kuhangaika. Nimekataa hiyo. Kama uko hapa na uko kampuni, by the way, kwenye kumechomeka. Ni wapi huko kumechomeka sana hiyo? The whole night. Ni kwa kwenye. Haleluya. CBD si kumechomeka manyumba sijui ngapi. Eh? Kama mlisema Gen Z waliwaibia na hawakuwaibia, mtajua nguvu za Mungu. Hiyo nimemalizia hapa, sitaki kuongea. Haleluya. Na very soon mtaona nguvu ya Mungu kwa watu wasio na nguvu, kwa watu ambao ni maskini. Utaona very soon, utaona. Angalia mwenzako, mwambie utaona wewe tu, utaona waliokupiga kwa sababu hauna nguvu. Just wait before the end of February, utaona tu, utaona Mungu. Nasikia mani sasa au wanini watarudi wa kupigisha kura wanarudi Monday, eh? Si wanarudi Monday? Kwani nyinyi mnakuanga nchi gani, eh? Bwana asifiwe. Wanarudi Monday, sasa mwanze kutengenezwa. Sasa pesa mtaziona zikikuja juu wanatutaka. Mi yangu kutoka nipigwe kipindi ya Kibaki.
Nikunywe maji. Our brother Peter, I think this week ndio alikuwa ameniambia atakuja. Kuna ndugu yake alikuwa amerudisha huko na kwa process atakuwa. Amen.
Amen.
Kwa process atakuwa. We ukiona mtu hataki kuja kanisani, don't force her and don't talk about her. Acha naye.
Amen.
Amen. Yesu atawale. Nisome
20.
20.
Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
Lakini walipoanza kusema, alipoanza kuwaambia, akawaambia, lakini kama mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
basi ufalme wa Mungu umekwisha kutukuka. Haleluya.
Amen.
Basi ufalme wa Mungu umekwisha kutukuka. Walikuwa wanaongea hivi ni kwa sababu wao ni wanadamu, hawakuwa wanaongea ndani ya roho. Tingisha mwenzako mwambie, hata wewe kuanzia leo ujashe nguvu, ujashe roho, uwe unaona vitu vya ndani, si za nje. Huwezi ukaambiwa mtu ako na macho nne na unamwonanga na macho mbili, then unaanza ukisema anakuanga na macho nne, macho mbili. Wewe uko na shida gani? Wakaanza kusema huyu anatoa na nguvu za Beelzebuli. Akawaambia basi sio hivyo, na hakutaka kujitetea, maana hakuna shetani wanatoa shetani. Nimeona watu wakiongea sana juu ya wahubiri. Mimi sitaki kuongea juu ya wahubiri. Mungu awasaidie. Haleluya. Yesu mwenyewe alipokuwa kwa Injili aliambia watu, hata ukimpata hapo nje na ana najisi, hivyo ndivyo Biblia inasema, ana najisi, don't talk about her, usimuongelelee mpako wa mafuta wako. Kwani nyinyi mnataka kuongea? Hata ukisikia huko kwa Biblia ako na nini? Kuna wale wa kuongelewa na kuna wale si wa kuongelewa. Kuna wale hawana kitu kiwaongelea au utapata infection. Juzi kuna dada mmoja hapa alisema kitu baya. Akasema hapa mimi nilikuja sijui kuchukua, alikuwa anasema juu ya huyu kuchukua wanawake wa watu. Ametandikwa. Na mimi sijui naweza mfanyia nini, na sikuomba na sikuongea juu yake, lakini nilihisi kapain tu kakaingia vile nakaanga na hao watoto wangu, kakaingia pi. Nikaenda kwa madhabahu nikamwaga machozi. Hiyo tu, hiyo machozi tu peke yake inakulamba, inakuweka kansa. Takataka zote zile zinakuwa kwa madhabahu zinakujanga kwako ukiongelea madhabahu, ukiongelea nabii, ukiongelea mtumishi wa Mungu, inakuja hapo. Hiyo nauza. Hiyo nauza hiyo. Ulete pesa. Nenge 15, okay, ya gift. Soda na malenge. Hiyo nauza, by the way, nauza 15K. Ani zile za kitambo siko na inafanya vizuri sana. Hiyo ukiweka kitu inakuwa high. Hallelujah. So ni vile sasa amjaniwekea token, nilikuwa niweke tumaji twangu hapo. Bwana Yesu na apewe sifa. So ili tushinde, angalia mwenzako mwambie, ili ushinde, kuwa makini na maisha yako na kutafuta Mungu kwako. Kuwa na imani na Mungu. Kuwa na imani na Mungu. Haleluya. Wanawake wale mumeolewa, ombea mume wako, acha kuleta kisirani kusema hajafanya, hajafanya. No, first muombee. Akitoka akienda kazi muombee. Sijui kama wangu ananiombeanga, lakini nawaambia nyinyi nyote, sijui ni ana sasa niambie. But huwa nawachunguza tu, naangalia ni nani amelala sana, ni nani ametoka kwa ploti. Hey, mume wangu ameniletea 2,000. Hiyo mwezi ingine haupati hata 10. Na ni wewe ulisema akafunga mchawi wako. Angalia mwenzako mwambie wewe, keep your secret. Keep your secret. Hata akikugonga macho ikifura, mwambie jirani uliingiwa na majani ukipiga chai. Don't say. Usiseme. Kama ni pasa wako nenda umwambie. Haleluya. Akuombee. Lakini hii kupigwa unasema kwa plot, unajiweka aibu my friend. Angalia mwenzako mwambie unawekwa aibu. Mama yangu aliniambia mwanamke akichapwa anarudingi kwa kitanda. Atokangi nje. Nao siku hizi hakuna ndoa ya kupigana. Ni either utoke uende utulie huko nje, hiyo hewa ipite. Ikipita rudi tena muitane sweetheart. Unaendelea na maisha.
Amen.
Amen.
Lakini hii ya kuachana utaitupa, itachukuliwa kwa dhamana. Na mtoto wangu alikuwa ananichekesha usiku Mombasa. Ni mmoja amesema anatuma transport ya kwenda kwa maombi. Niambia dadi, mimi niliachiliwa na nikarokotwa, na kile kimenirokota ni kizuri. Kamwambia kama ni kizuri niwekee kitu nikunywe soda. Akaniwekea kwa haraka. Si unaona sasa? Na mimi sitakataa, si utaniwekea. Sasa utakosa kuniwekea hii. Eh? Ni Felista. Utakosa kuniwekea, utaniwekea. Alafu hai, angalia mwenzako mwambie kuanzia leo tengeneza mahusiano yako na Mungu na ujenge mwili wako wa ndani kupitia maombi. Fast saa zingine, wachana na hiyo chakula. Kwa nacheka watoto wangu hapa, unakuta mtu hata hajaenda kufanya kitu nje, sufuria ndio iko kwa jiko ya chakula. Hakuna kitu kingine wanawaza hawa watu. Hai. Kwani mnawajua? Mwajui wale wako hapo. Amen. So kile ambacho kitatusaidia ni kupatia nguvu mtu wa ndani. Bwana Yesu na apewe sifa. Kupatia mtu wa ndani nguvu. Haleluya. Tumuweke nguvu ili maadui watakapokuja wapate uko na security. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, ninaomba mchana wa leo kila roho iliyoleta udhaifu ndani yangu na ndani ya roho ndani yangu, kuanzia sasa, kila roho ya kutuma, ya kujituma iliyoleta udhaifu katika ndani yangu, mtu wa ndani wangu, kuanzia leo ninaomba Yesu unitie nguvu. Inua mikono juu na inua mikono kama mchawi Bwana. Inua mikono juu, sema Yesu, naomba leo unitie nguvu ili niwe na nguvu na uwezo wa kulinda vitu zangu, wa kulinda maisha yangu, wa kulinda watoto wangu, wa kulinda mali yangu. Ewe Yesu, nipatie nguvu, nilinde vitu vyangu, natia nguvu ina mani wangu, ili niwe na uwezo wa kulinda vitu vyangu, wa kulinda pesa yangu, wa kulinda maisha yangu, wa kulinda maono yangu, wa kulinda ndoto zangu. Pokea ndio hiyo in the name of Jesus. Pokea ndio hiyo, pokeeni mamlaka. Weka mikono juu, weka mikono juu na achilia nguvu ya inner man, arejeshewe mamlaka ya nguvu ndani yako kuanzia sasa. Iwe ni dhambi ilisababisha uwe mdhaifu, na ikemea, na ikemea, na kemea. Iwe ni majaribu, iwe ni masengenyo, na kemea hiyo, na kemea hiyo, na kemea hiyo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Na kuanzia leo, yeyote aliye hapa, simama na miguu yako. Yeyote aliye hapa, Bwana Yesu, ninang'oa kilicho kibaya, ninaweka Roho Mtakatifu, ninaweka power ndani yenu kuanzia leo. Mtiwe nguvu katika maombi, mtiwe nguvu katika kutafuta Bwana kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mtiwe nguvu, kuanzia leo mtiwe nguvu. Oh Lord, strengthen our inner man in the name of Jesus. Yule alishindwa na kuomba apokee neema ya kuomba tena. Yule alishindwa na maisha apokee tena neema ya maisha, ili walinde maisha yao, wapewe nguvu. Inama anapewa nguvu, anapewa nguvu, anapewa nguvu. Sema yeye, utiwe nguvu kuanzia leo. Hautashindwa na maombi, hautashindwa na biashara, hautashindwa na ndoa, hautashindwa na maisha, hautashindwa na mipango. Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu in the name of Jesus. Mpokee nguvu na mamlaka.
Amen.
Kutoka leo maono, kutoka leo baraka zikuje, sikuje, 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 na upate mamlaka ya kulinda baraka zako. Maandiko inasema kwamba ina mani anapokuwa na nguvu, basi yule anayetoka nje hatawezana na yeye, hatawezana na wewe. Kuanzia leo Mpokee mamlaka ya kulinda baraka. Wengine wenye wamekosa baraka ni kwa sababu ina maana ni mdhaifu. Nimeondoa udhaifu na nimeweka power. Kuanzia leo kilichokamatwa chako kiachiliwe katika jina la Yesu, kiachiliwe katika jina la Yesu, kiachiliwe katika jina la Yesu. Ile maono ulipoteza iachiliwe kwa jina la Yesu. Ile maono ulipoteza iachiliwe kwa jina la Yesu. Ile mipango ulipoteza kwa sababu ya ina maana, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo miaka umepoteza 2025, mwaka huu wa 2026, pokea mamlaka, rejeshewa, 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 rejesheweni. Manabii warejeshewe, waimbaji warejeshewe, wahubiri warejeshewe, wenye maono warejeshewe. Hey! Hiyo hiyo upokee kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka leo mipango yote iregeshwe, baraka ziregeshwe in Jesus mighty name.
Amen.
Ukiwa umesimama hivyo, take out your offering, chukua sadaka yako, mwambie Bwana, nataka huyu mtu wa ndani awe na nguvu. Chukua sadaka yako, mwambie Bwana Yesu, pitia hii sadaka, naomba Baba utawale, uonekane, unisaidie, unitie nguvu katika jina la Yesu. Kimbia kwa haraka, kimbia, chukua sadaka, uinenee, weka hiyo kwa sauti juu. Chukua sadaka yako, inenee, sema Bwana Yesu, nahitaji power, nahitaji mamlaka. Walienda kwa waganga wakanena kinyume, wakasema sitabarikiwa. Ongea kubarikiwa. Kama ni fungu la 10 pewa bahasha, kama ni ile shukrani ile bahasha, usilete saa hii, nitakuitisha katika jina la Yesu. Ongea kwa haraka, wale walileta utakuja hivyo mikono mitupu, nitakusalimia, nitanena baraka kwako. Chukua bahasha yako, peana fungu la 10, peana shukrani yako kama ulikuwa nayo na hukupewa bahasha Sunday. In the mighty name of Jesus Christ. Kimbia kwa haraka, chukua hiyo sadaka yako umletee Bwana Yesu. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha. Na kama kuna kitu kilisababisha uwe hauna nguvu, tukinywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu upate nguvu maradufu na ukapata ushindi. Au uchawi ifike mwisho, magonjwa ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Leta sadaka yako, tuko too late, tumechelewa sana. Kimbia tuanze kwa mama, tuchukue sadaka zetu tulete kwa Bwana Yesu. Ukituma kwa simu unaleta simu yako kwa madhabahu. Kimbia kwa haraka, kimbia kwa haraka, kimbia kwa haraka, chukua sadaka yako, kimbia kwa haraka, mpatie jirani yako nafasi. Tuanze kwa mama, tukimbie kwa haraka kwa madhabahu. Kimbia kwa haraka kwa madhabahu, tuanze kwa hiyo laini. Kimbia kwa haraka. Kimbia kwa haraka kwa madhabahu, tukamtolee Bwana Yesu shukrani yako, uilete kwa haraka. Kimbia kwa haraka. Bahasha yako nitakuitisha, lakini kama kuna bahasha ya shukrani na bahasha ya sadaka, madhabahu yoyote utakimbia. Ukitoa na simu utakuja. Amen. Jitishie school fees wewe. Mimi sina school fees, nakupatia school fees. Jiombee kwanza kabla hujakuja hapa. Kimbia kwa haraka. Kimbia kwa haraka kama unakuja kwa matibabu. Na basi kama tumemaliza, tunaweza tukaachia hapo. Kimbia kwa haraka, kama ni simu kimbia kwa haraka. Sina time ya kuharibu, tafadhali. Kimbia kwa haraka, tunataka kwenda kwa kipindi kingine ili tuandaliwe meza ya Bwana baada ya shuhuda. Damu ya Yesu, Damu ya Yesu. Baba, nabarikisha mtumishi wako mfalme kupitia fungu la 10. Bariki, muonekanie, muinue, bariki. Tendee makuu na maajabu na miujiza. Nakemea wachawi na maadui wote. Bwana ukamshindania ukamwinue. Roho ya kukaukiwa hakuna. Mwaka huu ni wa kuinuliwa. Mwaka huu ni wa kwenda mbali. Nakemea wachawi wake na maadui zake. Waanguke ghafla, warudi nyuma kama ile Daudi anasema kitabu cha Zaburi. Katika jina la Baba na Mtakatifu. Mungu wetu mjazie kombe yake ijae. In Jesus mighty name, mama natakuamini. Kimbia ulete sadaka yako, fungu lako la 10 kwa haraka. Kimbia kwa haraka ulete sadaka yako. Kama ni simu, naona hapa simu ngapi? Simu naona simu ngapi? Naona simu 1 2 3 4 5 5, simu tano. Hapa naona ngapi? Hapa naona mbili. Kaa na hiyo yako basi. Amen. Kimbiza simu yako ulete sadaka yako. Ni masaa ya kumtolea Bwana. Amen. Ni masaa ya kumtolea Bwana Yesu.